Nilikuwa naelezea namna tunavyokwenda kuzipa kata sasa nguvu za kusimamia mapato kwenye maeneo yao, lakini wakati huo huo nayo tumeachia idara nayo ikasimamie. Hii nilisema inatusaidia nini? Penye kona kona aina hii ya utawala wa fedha inasaidia kuibua kona kona ziko wapi. Ilitolewa mfano mmoja very clear na niliuelewa sana na wakuu wa idara waliuelewa. Chang'ombe, lile soko letu la Chang'ombe ilipokuwa inakusanywa kwenye kata ilikuwa inafika mpaka milioni 65. Tulipolirudisha kwenye idara likakusanya milioni 38. Manake ukipiga hesabu za haraka haraka, kata ina ufanisi kuliko idara. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu kwenye kata kwenye kusimamia mapato. Ukiweka watu wawili wanaopambana, wanakusaidia wewe mtawala kupata data za uhakika na kujua wapi fedha inavuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tunakwenda kulitekeleza. Kwamba wakati wa zoezi la upelekaji wa fedha za miradi kwenye kata, shule, vituo vya afya, zahanati, waheshimiwa madiwani wahusishwe kuanzia hatua za awali ili waweze kushauri fedha zielekezwe mradi upi katika kata husika. Hii ilikuja na picha moja. Mheshimiwa anaweza kawa na vipaumbele, ana miradi 6. Lakini yeye anaona sehemu ya kuscore, sehemu ya kupata maksi ya haraka ni mradi wa kituo cha afya. Sisi tunapeleka kwenda kulipa fidia. Au sisi badala ya kupeleka kwenye kituo cha afya tunakwenda kujenga darasa. Unaweza kukuta wakati huo darasa sio kipaumbele, haina shoti, haina changamoto kubwa kulinganisha na afya. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nafikiri bahati nzuri mtu wa fedha yupo, mchumi anasikiliza. Wakati wa utoaji wa fedha ni vizuri tukawashirikisha watu ambao wako kwenye maeneo ya utawala ambao ni waheshimiwa madiwani.